Nyinyi mmesema hamkubali kwamba wanaume wana akili nyingi. Lete sababu. Karibu.
Asante. Mimi naona hata mahakamani kule kesi zimetofautiana.
Aha. Aha.
Mwanaume anaweza kapigwa na mke na mke anapigwa na mume.
Aha. Eh.
Hivyo basi, na sababu ya kusema nyumba zimetofautiana au watu wametofautiana. Kuna wanawake wakali au wanaume wakali. Kwa hiyo tumetofautiana, ndio maana hata serikali imeamua kuweka asilimia 50 kwa 50. Kwa sababu huyu ana nguvu ya kwake na huyu ana nguvu ya kwake. Ukiingia kwenye ukaguzi unakuta hey, hapa kumbe lipo hata hili hapa na huku ilipo hili hapa.
Aha.
Kwa hiyo ndio sababu ya kwangu mheshimiwa.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wanawake na wanaume wote wana akili sawa sawa?
Akili zimetofautiana, tuna akili, wana akili.
Aha. Okay. Hebu ngoja nikusikilize kidogo. Umesema pia kuna wanaume wanapigwa au sijakuelewa vizuri?
Wanaume wanaopigwa wapo.
Ah, tafadhali bwana.
Bwana.
Acha mambo hayo bwana. Hebu tueleze basi kidogo bwana. Inakuwaje kwaje wanaume wale wanapigwa hao? Inakuwaje?
Sasa unajua ndugu yangu, unaweza ukajipanga sawa kwamba leo nimempiga, ndio? Siku nyingine unajisahau. Na wewe unakuota unipige na leo. Lwako leo.
Anakupa ngumi. Kwa hiyo wako wanaume wanapigwa.
Haka kaka. Waulize.
Ah, bwana. Jamaa anasema wako wanaume wanapigwa. Jamani.
Wapo. Wapo.
Kweli sio kweli?
Ni kweli wanaume wana akili nyingi.
Kwa nini?
Sababu wakiingia ndani ya nyumba kama hujapika wanasema nipe chakula. Hata kama unga haupo hawajanunua mahindi, wanasema mimi nataka chakula. Lazima mimi nitafute mimi mwanamke nipike ili wale.
Asante. Wanaume wana akili nyingi. Kwa sababu mwanamke unaweza ukaenda shambani kulima. Unarudi jioni uandae chakula watoto, akifika anakuwa mkali, amechelewa kurudi. Mara umepika mboga bila nyama, sijui nini, ukatafuta wewe mnyama upike, yeye anachagua chakula. Anakuwa mkali, hata ukijitetea vipi anapiga tu.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo wanaume wanapiga.
Wanapiga.
Kwa hiyo kwa sababu wanapiga ndio mna maana mnawaita wana akili nyingi, si ndio?
Ndio.
Kumbe ukipiga mtu unakuwa na akili.
Mimi naona wanaume wana akili nyingi kwa sababu kwanza mimi mwanamke naolewa, natoka kwetu naenda kwa mwanaume. Kwa hiyo naona wanaume wana akili nyingi, alafu wanaume wametuzidi maarifa sisi wanawake. Kwa sababu mimi nipo chini ya mwanaume.
Ah.
Mimi kwa uelewa wangu naona mwanamke na mwanaume ana akili mwanamke, kwa sababu mwanamke anafika sehemu ameshajipanga kwamba mimi sasa hivi lazima niitwe mzazi. Anambeba mtu miezi 9 tumboni, anatembea naye. Siwezi kumuita mjinga mwanamke hata siku moja.
Aha. Asante sana. Mojawapo ni ubakaji, kulazimishwa kufanya ngono, lakini inaenda mbali zaidi, hata kumshika mtu via vyake vya uzazi bila ridhaa yake. Huo nao ni ukatili wa nini? Wa kingono.
Sisi wote kwa pamoja tunatekeleza mradi ambao unaitwa Mwanamke Imara, na lengo kubwa la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake pamoja na vijana, na kuhakikisha kwamba tunamuimarisha mwanamke pamoja na kijana. Mwezeshaji wetu ametuambia zile aina zote za ukatili. Tunaamini kwamba watu wakiwa vizuri kiuchumi, lakini pia wakiwezeshwa kwenye masuala ya uongozi na wakiweza kulinda dhidi ya vitendo vya ukatili, basi tuna imani tutakuwa tuna jamii ambayo iko vizuri. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika, ikiwemo mojawapo ni kutoa elimu kama hii ambayo tumeitoa leo. Wananchi waweze kuelewa ukatili ni nini, lakini wajue pia madhara ya ukatili ni yapi na nini kifanyike. Wito wangu mkubwa ni kwamba vitendo vya ukatili vinavyotokea, jamani, tusikae kimya. Kuna mtu mwingine anasema ah, sikafanyiwa yeye, mimi hainihusu. Au wengine ukienda kutoa ripoti unaonekana kwamba wengine wanasema una kimbelembele, unaenda kuingiliaje vitu ambavyo havikuhusu. Lakini pale mama wa dawati ameeleza, dawati lipo. Kitu kingine cha msisitizo, watu wengi tunaamini dawati liko kwa ajili ya wanawake pamoja na watoto, si ndio kweli? Lakini lile dawati ni dawati la jinsia. Tukisema jinsia inamaanisha wanawake pamoja na Wanaume. Kwa hiyo hata wanaume tukipitia vitendo vya ukatili tusiogope kwenda dawati na kutoa maelezo yetu. Tuwalinde watoto wetu jamani. Tunaona siku hizi matukio mengi ya ukatili yako dhidi ya watoto. Watoto wanapitia vitendo vya ukatili. Pia hasa watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanapitia vitendo vya ukatili sana. Kuna kesi nyingi za kulawitiwa. Lakini watoto wa kiume ni kundi ambalo linasahaulika. Tunawekeza nguvu sana kwa watoto wa kike, tunasahau watoto wa kiume. Tunafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Unakuta sehemu nyingi pia ambazo tunaenda, unakuta kuna wale watoto ambao wanakinzana na sheria, kwa maana kwamba wale watoto ambao wamefanya makosa. Unaweza kukuta kuna watoto 10, watoto 8 au 9 wote ni nini? Wa kiume na sio wa kike. Kwa hiyo tuwekeze nguvu pia kwa watoto wetu kuhakikisha kwamba tunawalinda, lakini pia wanakuwa wakiwa wanajiepusha na vitendo vya ukatili. Na sisi wazazi tunapofanya vitendo vya ukatili, tuna watoto wanatuona. Mimi mtoto wako nakuwa na kuona unampiga mama, nikija kuoa nitampiga mke wangu, si kawaida. Ni kitu ambacho nakiona. Lakini akiona mnaishi kwa upendo, baba na mama mnaishi kwa upendo, na yeye atachukua hiyo tabia, atafanya nini? Atakuwa nayo.